Mwaka 2015 ulikuwa kilele cha umashuhuri wa jina la mwanasiasa Edward Lowassa, ambaye hatimaye jina lake lilikuwa miongoni mwa wagombea urais waliopigiwa kura na Watanzania katika uchaguzi mkuu. Jina la Lowassa lilikuwa likitajwa pengine kuliko la mwanasiasa mwingine wakati Tanzania ilipokuwa ikijiandaa na uchaguzi mkuu, ambapo hatimaye Juni mosi mwaka 2015 Lowassa alizindua kampeni yake aliyoita Safari ya Matumaini kupitia chama chake cha CCM.
Amekuja Arusha tayari kuanza safari ya matumaini.
Leo natangaza nia, siombi kura kwa Tanzania wenzangu. Peke yangu sitaweza, lakini kwa maamuzi magumu na ushirikiano wa wananchi wenzangu inawezekana kuanza safari ya matumaini.
Umaarufu wa jina lake ulizidi kuvuma, akaiteka mijadala ya kisiasa, kamera za vyombo vya habari zikimfuata kila mahali na kuwavutia wengi kufuatia mchakato wa kugombea urais ndani ya CCM. Alionekana mtu aliyejiandaa kwa muda mrefu kwa ajili ya kutaka urais, ambapo alipata uungwaji mkono kutoka makundi mbalimbali, na muhimu zaidi ni nyota yake kwa kundi la vijana iling'ara, huku wasiwasi wa rekodi yake ya kisiasa ndani ya CCM ikizua hofu kiasi ikiwa angevuka kihunzi cha uteuzi. Vikao vya juu vya CCM vilipoketi kupitisha mgombea, jina la Lowassa lilikatwa na halikuchomoza hata katika tano bora, hatua ambayo iliwavunja moyo wafuasi wake na kuibua mpasuko mkubwa ndani ya chama hicho. Lowassa akijulikana kama mwanasiasa mkimya na mtaratibu, alikwepa kuzungumzia uamuzi huo, na siku chache baadaye minong'ono ilianza kusikika kuwa anafanya vikao vya siri na baadhi ya viongozi wa upinzani, hususan chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Peoples! Peoples!
Hatimaye wiki mbili baadaye alitangaza rasmi kuachana na CCM na kujiunga na Chadema, tangazo ambalo lilibua msisimko na mshangao katika siasa za Tanzania.
Hivyo basi, baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua kuwa kuanzia leo ninaondoka CCM na kuitikia wito wa UKAWA kupitia chama.
Alipitishwa kwa mgombea wa umoja wa vyama vya upinzani uliojulikana kama UKAWA kukabiliana na CCM, ambapo hakuwa msemaji sana katika majukwaa licha ya kuwavutia maelfu ya watu katika mikutano yake kumsikiliza.
Nimekuja nina shida moja tu, naomba kura.
Zilikuwa kampeni za kishindo kikubwa na kuashiria kuwa kutakuwa na mchuano mkali baina ya upinzani na CCM katika uchaguzi huo.
Lowassa huyo na Tanzania mpya mama.
Lowassa, naomba kura.
Lowassa alitangazwa kushika nafasi ya pili katika uchaguzi ambao ulikuwa na matokeo bora zaidi kwa upinzani na ushindi mdogo zaidi kwa CCM tangu kuanza kwa mfumo wa vyama vingi.
Mabadiliko, mabadiliko.
Kushindwa kwake katika uchaguzi huo kulifuatiwa na matukio mengi, huku akionekana mpweke katika siasa, na hatimaye miaka minne baadaye akatangaza kurejea CCM mahala alipoacha marafiki na tajriba yake kisiasa.
Mimi sina mengi ya kusema, nimerudi nyumbani.
Tangu wakati huo Lowassa alijitenga na siasa za Tanzania na ilikuwa ni nadra sana kuonekana katika shughuli za kisiasa na midahalo hadi pale taarifa za afya yake kutetereka zilipotangazwa na umauti kumkuta Jumamosi ya Februari 10 mwaka 2024.